Karibu tena katika mwendelezo wa maonyesho ya mifumo inayotengenezwa hapa DTech. Naitwa Engineer Dickson Leonard, mimi ni software developer and business consultant. Leo nimewaletea mfumo mzuri ambao ni mahususi kwa makanisa. Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, kwa hiyo hata kanisani pia kwenye nyumba za kiibada tunahitaji kuwa na mifumo ambayo inaweza kurahisisha maisha na kuweza kuonyesha kile ambacho kinatendeka. Unajua makanisani pia kumekuwa kuna shughuli nyingi hususan za washirika, kupata idadi ya washirika, kujua mahesabu, kuingiza mapato na matumizi ya kanisani na kadhalika. So huu mfumo huu uko mahususi kwa ajili ya kuweza kusimamia shughuli zote ambazo zinaweza kufanywa na kanisa kuanzia kwa washirika mpaka mapato na matumizi yote ya kanisani na pamoja na miradi mbalimbali. Kwa kwanza hapa tunaanza kwa login, that is a login page ambapo unaweza login kama nani, kama system admin au senior pastor, general secretary, accountant au kiongozi yoyote yule ambaye umepewa mamlaka kuingia kwenye mfumo huu, na hapa unaweza ukalogin kwenye system yako na system ikawa imelogin. Kwa dashboard hapa kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana kama mnavyoona hapa. Kuna menu ambayo inaonyesha registration ambapo ni usajili wa wanachama au washirika. Record keeping ni namna ya kuweka taarifa mbalimbali za kanisa. Hapa ni manage event, ni kuweka matukio mbalimbali, kupost matukio mbalimbali ya kanisani. Financial issues zote za mahesabu yote ya mapato, matumizi, fungu la kumi, sadaka kila namna, sadaka ya maendeleo, sadaka zote ambazo zinafanyika kwenye makanisa ni sehemu hapa. Na hapa ni sehemu ya kutoa ripoti za kila namna, ripoti za wiki, za mwezi, za mwaka, za kwenda jimboni, za kwenda kwenye makao makuu, za kwenda kwenye sehemu zozote zile ambazo zinahitajika. Na hapa ni sehemu ya kuseti system yako na sehemu ya kuwatumia message washirika na sehemu ya kusign out ni hapa. Na totally hapa tukiangalia, hii ni sehemu ya kwanza ambapo inaonyesha dashboard ambayo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inaonyesha idadi ya washirika waliopo so far. Kwa sababu system yangu ni kwa ajili ya testing, inaonyesha kwamba washirika wako wawili, total members wako wawili. Hapa ni idadi ya wanaume wote, total males wako wawili. Hapa ni total female, wanawake wako wangapi? So far sijasajili mwanamke ambaye ni jinsia ya kike. Na hapa ni total children, watoto wako wangapi? Ni sehemu inaonyesha idadi ya watoto ambao wako kwenye kanisa. Na hapa ni list of church leaders, na hii dashboard pia nimeweka kuonyesha idadi ya viongozi walioko kwenye kanisa au ambao wako rekodi kwenye system. Hapa ni user accounts ambazo tayari ziko registered. So far kuna account moja ambayo Dickson Leonard ambayo ni admin. Sasa ukija katika link ya kwanza ni linki ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kusajili washirika, na hapa unaweza ukasajili, kuna new members registrations, unaweza ukaja kwenye kusajili hapo. Ukiangalia so far kuna member moja ambayo yuko active ambayo tayari yuko registered, na hii ni form ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kusajili member zako wote kuanzia member name, group type, date of birth na kadhalika, na kuangalia details zingine zote, na mwisho wa siku unakuja kuregister hapa. Sitaonyesha link zote kwa sababu ya muda, kwa sababu clip yetu inachukua muda mchache. Children likewise utasajili na watoto ambao mtoto hapa unaweza kuja kumsajili mtoto, ukaja child name, number of parents, kujua mtoto ana wazazi wangapi, specify the parent you have, na anaweza kuangalia watoto ana wazazi wangapi, ana mother, father, both father and mother na kadhalika. Na hapa pia pick date of birth na physical address, mtoto anapatikana wapi ili aweze kutambulika na taasisi au na kanisa kwa ujumla. Na hapa ni sehemu ya kuweza kurekodi zile record keeping, kuweka rekodi mbalimbali, nyaraka za vikao, document zozote zile ambazo wanataka ziingie kwenye system unaweza kurekodi hapa. Na hapa ni sehemu ya kurekodi matukio, events, ku upload any event ambazo kama kuna event yote ile, labda harusi, tamasha na kadhalika, unaweza ukaja kurekodi na hapo kaedit na kufanya chochote kile. Na hapa ni kwenye financial issues ambapo sasa ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuupload financial issues zote. Na kuna income, income ni yale maingizo ya kila siku, ya kila wiki. Hapa ni income group ambao ni group la maingizo, labda sadaka ya maendeleo kwa ujumla, sadaka ya shukrani, sadaka nini. Expenses ni matumizi, transaction pledges ni ahadi ambazo zimeahidiwa na kila mshirika au na kila kikundi kwa ujumla.
ambapo hapa kwenye income unaweza ukarekodi income specific kila mshirika. Kwa mfano ukija hapa, huyu ni Leonard Dickson na Abednego na kadhalika, unaweza ukaja ukamrecord, ukarekodi income yake ni ipi na anataka tu ni sadaka gani na kadhalika, au kama ni sadaka ya maendeleo, sadaka ya misheni, sadaka ya fungu la kumi, sadaka Jumatano, sadaka ya upendo na kadhalika, sadaka ya umisheni na shukrani. Unaweza ukarekodi chochote kile ambacho rekodi hapa. Ni rekodi group income, record expenses na preg zote ambazo washirika wameweza kupreg. Na hapa ni sehemu ya report ambayo ni sehemu muhimu sana ambapo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuweza kuweka kuna nili ku print report. Kuna member report, children report, account status report, income report, expense report, report za matumizi, report za mapato, report za account kwa ujumla, kuangalia account na kiasi gani na balance kiasi gani na iko namna gani. Na hii ni sehemu ambayo pia unaweza kuweka ni setting. Setting maana yake kila kitu kabla hujakifanya kwenye system lazima kiwe set, ukiset. Maana yake hapo unaweza ukaset, uka use account, uka create user account, ukaset project gani ambazo zinatengenezeka kwenye kanisa ambazo zinaendelea, groups, ukatengeneza magroup, labda kuna group la kina la wanawake, la watoto, la nini, kuna zones kwenye zone yenu kuna zone ngapi, income group labda ni sadaka, ziko sadaka aina ngapi, labda sadaka za shukrani, sadaka ya fungu la kumi, sadaka nini, una set zote sadaka ambazo unazitumia pale, na expenses categories kwa na gani za matumizi, labda matumizi ya kulipa mishahara, bili na kadhalika. Una set kila kitu hapa, na ni system ambayo iko vizuri. Na hapa ni sehemu ya SMS ambayo unaweza kwa SMS, kutuma SMS kwa washirika wote ambao wanataka wapate ujumbe, labda kuna tangazo au kuna notification yoyote ile, washirika wanaweza kupata na kulingana na ambavyo wewe umecommand. Na hapa ni sehemu ya kusign out, na mimi naweza nika sign out kama hivi, na baadaye nikawa nishatoka kwenye system na mfumo wangu tayari nikawa niko logged out. Na hapo ni overview ya kuonyesha how this church management system ina work. Ni nzuri sana ukipata, ni nzuri sana mkipata kanisani ili iweze kuwasaidia kusimamia shughuli zote za kikanisa na kuepuka ile manual work ambazo zinakuwa zinaikumba kanisa kufanya shughuli zingine zisiweze kuendelea ndani ya kanisa. Nakushukuru kwa kuweza kusikiliza na kuweza kufuatilia clip hii na kufuatilia.